Msistuke. Msistuke. Kaeni chini. Namtambulisha kocha wangu hapa. Wa team Kiba. Coach, please, can you stand?
Sure.
Just say hello.
Yeah. Good afternoon, everyone.
Yes.
I'd like to say thank you very much to Alikiba for inviting me to be part of the management team.
Yep.
And I am feeling very proud to be part of this Alikiba Foundation. I think it's a fantastic thing that you guys are doing, and it's fantastic to see that big guys like you are giving back to the society.
Yo. To society. Yeah.
So very honored to be part of this, and yeah, anytime, more than welcome. Please call me back. All right.
Thank you.
I hope to see some fantastic football from our team, Alikiba.
Okay.
Right. So I hope that our guys are going to be up to standard to what I want.
Of course. You don't need to spread the word out here, right?
All right.
You know? So because this guy, as Sudi said, he has something, some psychic things here.
I see.
So we don't want to hear this.
Right. Gotcha. Cool.
You take it later, yeah.
Fantastic. So you will see it on the pitch. Guys, please come and see the game. Come and support this fantastic foundation. Look forward to see you on Sunday. Thank you very much.
Haya. Tuyaache hayo.
Barcelona, kikosi kipana ndo kinaleta ushindi, si ndio?
Hayo tuyaache.
Kwa mimi ni kama Guardiola.
Lakini sababu pia zinakuwa zina limit. Huwezi kutoa timu nzima eti mambo gani?
Weka kikosi kipana.
Manara anaongea na mganga pale, naona anataka kuongea na simu.
Haya.
Anauliza vipi huko? Kaambiwa bwana, huko hali ngumu. Hawa watu lazima washinde.
Nafikiri ameongea mengi ndugu Kiba. Nafikiri ameongea mengi ambayo mengi ni mazuri. Na nafikiri amemaliza kila kitu, kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa hata nini niongee baada ya yeye kuwa ameshamaliza kila kitu. Hao wenzetu wanaweza kuongea. Mimi kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza Watanzania wote kwa jinsi walivyoipokea hii charity game mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndio kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha, kwa sababu kuna kosti nyingi sana za kulipa viwanja pamoja na watu wengi, waamuzi, labda let's say polisi na nini, kwa sababu unajua tena kwenye jambo la watu wengi kunatakiwa kuwe na ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru na wao pia kwa kuweza kudhamini, kwa sababu wanajitolea. Lakini mwisho wa siku niwashukuru nyinyi ambao mnapeleka taarifa, kwa sababu bila hivyo nafikiri lingekuwa jambo gumu sana kama ungekuwa hakuna taarifa. Ibidi tuanze kupita nyumba mpaka nyumba kuweza kumchomoa mtu na tumwambie kwamba bana tuna mechi, kwa hiyo mje. Kama alivyosema Ali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana tutaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia. 100 200 mradi, kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje tusapoti wengine, ndio jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hiyo hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bana, game itakuwa Jumapili, lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua unanichokoza hadharani.
Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni. Msemaji wao mmemuona, lakini jamani haongei chochote, ameficha sura yake, hataki kusema chochote, yuko kule pembeni.
Hapana.
Msemaji wangu mimi kashaongea,
Bwana Sudi karibu.
Nipo.
kashamaliza. Mwache kwanza.
Sudi karibu, wanatunea watu hapa.
Sawa sawa.
Jamani, asanteni sana. Asanteni sana.
Asante.